Leo tumetembelea kwenye makutano ya barabara ya Msewe na kwa Wagumu katika kata ya Lewiti katika jimbo la Segerea kuhusiana na changamoto ambayo ya dimbwi la maji kama unavyoliona kwa wananchi, lakini pia ni kwa madereva wa daladala na bajaji na usafiri binafsi, lakini pia hata kwa watembea kwa miguu. Tuwasikilize wananchi kwa namna gani wanakereka na tatizo hili, lakini pia mamlaka husika zinajua wananchi wanasema nini kuhusiana na tatizo hili la maji ama la dimbwi la maji kwenye eneo hili.
Haya mafuriko yamezuka ghafla tu na huwa yanatokea, lakini kutokea ni mtu kama yuko kwenye nyumba au ni baa au ni nini, yeye maji yakijaa anakuja kufungulia. Kwa hiyo ni mambo kama viongozi wafuatilie haya maji yanatoka wapi, sababu sio maji ya mvua. Na kama wao ni wakazi maarufu wa maeneo haya na viongozi, kwa nini inatufanyia hata sisi wafanye biashara tulionunua majumba hapa, watu wanafunga majani machafu haya, sio maji ya kawaida ya mvua wanafunga kwa ajili ya uchafu huu, maji yananuka. Kwa hiyo ni vitu tunaomba serikali iangalie hali kama hii. Ni maji ambayo yamefunguliwa tu, na kama viongozi wakifuatilia watajua maji haya kwa nini huyu mtu anafanya hivi, na wamlinde huyu mtu. Analindwa, sio bure. Ni maji yamefunguliwa sehemu. Haya maji hakuna mvua iliyoonyesha hii, ni maji yamefunguliwa sehemu.
Hili dimbwi mpaka sasa hivi lina wiki moja kama na nusu.
Yametokea tu maji au mnaelezwa nini hasa, labda chanzo cha maji ni nini?
Chanzo cha maji ambayo tuliambiwa labda kuna bomba ambalo limepasuka hapo ambalo linatoa maji mpaka sasa hivi mpaka panua bado hawajalifuatilia. Kutokana na njia hii abiria wanakuwa wanashindwa kupita njia hii kutokana na njia ni mbaya. Kwa maana wanaamua kupita njia ambayo wanapitia Nyerere Road kule ambayo inapitia nani inapitia Tabata Matumbi, ambayo kwa maana sio kwa njia hii tunashindwa kupata abiria.
Hili tatizo huwa linajitokeza siku nyingine linakata kabisa, kuna kauka, na wakati mwingine ndio maji yanatoka kama hivi.
Vipi wakati kwenye majira ya mvua labda hali inakuwaje?
Hali ya mvua ndo kabisa kunaharibika kabisa, hapafai. Kipindi cha hali ya mvua hapafai kabisa, yani watu hawawezi hata kupita.
Mazingira ya watoto ambao
Naomba waje tu watusaidie kuitengeneza hata hilo barabara, watoto kuvuka wanapata shida. Kwa hiyo ndio habari iliyokuwepo hapo. Tunakera kwa kweli, kero ni kero kwetu sisi.
Naitwa Lazaro Hashimu, ni dereva bajaji. Yaani nimeenda mara ya kwanza hapa imezingua, nimekwama. Mara hii mara ya pili. Sema nini serikali mnajitahidi kutengeneza barabara, barabara Vingunguti mpaka Barakuda mnaisahau. Tunapata shida sana, changamoto nyingi. Bado ondoke sister. Tunapata shida sana yani. Watu angalie kwani sisi tuna tatizo gani? Mbona mtengenezee barabara yetu?
Kwanza vipuli vinaharibika kwa kweli vya magari yani. Matajiri zetu wanapata tabu sana, gharama zinakuwa kubwa. Umeona, kutokana na mashimo yanakuwa makubwa, springi zinavunjika. Umeona, barabara haibadiliki hivyo hivyo
abiria unawapata kawaida
Abiria tunawapata, lakini ndio kwa shida kama hivi tunawatafuta. Si umeona hata gari haijajaa hapo, unatoka Chang'ombe.
au unawaambia nini mamlaka husika?
Watutengenezee barabara ili ziwe safi, au sio bwana? Shughuli ziende vizuri.
Mabosi wanasema magari tu tunaishia darajani, lakini sasa tunaogopa serikali, inabidi tuje tu mwisho, lakini tunaumia sana.
Vipi kwenye swala la abiria?
Abiria wako abiria. Abiria nao wanakereka vile vile na hili swala.
Kwa kweli kero ya hapa maji kujaa hivi, ikinyesha mvua kidogo tu maji yanajaa. Yaani tunaomba hapa jamani, tusaidie iwekwe lami, kwa sababu haya maji yakikauka hivi ile vumbi inakuja humo ndani. Watoto kama hawa vikohozi haviishi, yaani anakohoa kila siku. Jamani, tunaombeni, tunaomba mtuwekee lami hapa.
Kuhusiana na kero hii ya maji ambayo tumekutana nayo leo hapa katika barabara hii ya Msewe katika kata ya Lewiti, TimesMajira haikuishia hapo, iliweza kufika katika ofisi ya serikali ya mtaa kujua nini hasa chanzo cha tatizo hili la maji kwa wananchi wa eneo hili.
Tatizo la hilo dimbwi ni kwamba kuna mfereji unatokea juu ya mtaa wangu. Kwa hiyo ikinyesha mvua maji yanapita kwenye mfereji huu. Lakini kwa bahati mbaya barabara yetu imechimbika. Kwa hiyo baada ya kuchimbika na mfereji kuna sehemu imekatika, ndio maana unaona maji yako sehemu moja yameingia kwenye katikati ya barabara.
Labda nini suluhisho la huo maji yanatoka kwenye huo mtaa?
Ni kuna mfereji, hata tukienda utauona. Kuna mfereji ambao unajua mfereji unakusanya maji ya mtaa mzima. Kwa hiyo ukikusanya kwa upande huo yanaingia pale. Sasa Barabara yangu mifereji imeziba sehemu, kwa hiyo pale amepata upenyo, amejaa barabara. Lakini wiki moja iliyopita palikuwa fresh. Barabara hii ni ya lami, lakini kwa bahati mbaya ili eneo letu yalikuwa ni mashamba mpunga. Kwa hiyo nadhani kuna hitilafu, maji yalikuwa yanapita juu ya barabara, barabara imechimbika, ndo ile. Ni siku chache kama nilivyosema, ni wiki moja imepita tangu TARURA na manispaa wamepita. Kwa hiyo sitaki kukudanganya kwamba kesho kutwa barabara itakuwa tayari, lakini tayari wataalamu wako mbioni kwa maana ya kurekebisha barabara nzima. Kwa hiyo wananchi wangu waendelee kuwa wavumilivu.
Nikitoka katika ofisi ya serikali za mtaa, mtaa wa Misewe katika kata ya Lewiti, ambapo mwenyekiti wa serikali za mtaa ameweza kuelezea ni kwa namna gani dimbwi lile la maji katika makutano ya barabara ya Misewe na Kwangumu linatokea na ni kwa wakati gani. Mimi Angela Mazula, TimesMajira TV Online, lakini pia nyuma ya kamera nikishirikiana na Idi Lugendo.